Ya kwamba mtumishi wa Mungu amegusa kuhusu wanyama fulani fulani, na mimi nitagusia hapo hapo.
Ndio. Gusia hapo.
Wanyama porini wanajua nguvu zao. Kila mnyama anajua nguvu zake. Nungunungu miba,
Aha.
swala ni nini? Mbio, miguu.
Miguu, milango.
Anajua kabisa kwamba mimi siwezi kupiga pembe, mimi siwezi sijui kupiga teke kama huyo pundamilia. Mimi nguvu zangu ni miguu, nilipewa mbio na Mungu, speed. Kwa hiyo anapokutana na mnyama wowote anachokifanya ni speed. Haleluya.
Amen.
Ukienda mnyama mwingine anaitwa mamba.
Mamba.
Mamba ni mnyama anajua kwamba mimi sina pembe, mimi sina spidi kama swala, lakini nguvu zangu ni maji. Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu ni lazima siku zote ujue nguvu zako ziko wapi. Usipojua nguvu zako mahali zilipo, utaonewa sana. Sema sana.
Sana.
Sema sana.
Sana.
Yaani licha ya kuonewa, utanyang'anywa hadi haki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kama wanyama msituni, simba anajua kwamba japokuwa nina meno na nina spidi, lakini nguvu zangu kubwa ni
Kunguruma.
kunguruma. Kuna mtu ananielewa?
Ndio.
Kuna mtu anaelewa kwamba nguvu ya simba ni kufanyeje?
Sana. Kunguruma.
Kunguruma ndio nguvu zake. Kwa hiyo wanyama ambao hawakuumbwa kwa mfano wa Mungu wanajua nguvu zao ziko wapi.
Amen.
Hebu mwangalie jirani yako, umwangalie jirani yako vizuri, tena mwangalie kwa upendo, umuulize, je, nguvu zako ziko wapi? Haleluya.
Yule anauliza nguvu gani unaniulizia yule?
Nguvu, kwa sababu Mkristo anahitaji nguvu. Biblia inasema Waefeso 6:12.
Ndio.
Inasemaje? Inasema hatupigani kwa jinsi ya mwili.
Yeah.
Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna vita tunapigana siku zote, lakini kwenye ulimwengu wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Kwa anayepigana vita na nini? Hana power.
Hana power.
Haleluya.
Amen.
Kitu cha kushangaza ni kwamba wanadamu hatujui nguvu zetu, lakini wanyama wanajua nguvu zao.
Ndio amiri jeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Aha. Amen.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu hawajui nguvu zao kabisa.
Ndio.
Ndio maana tunarogwa. Ndio maana tunawekewa vitu tumboni. Unashangaa mtu tumboni mnatoka sijui.